Je, umewahi kuwazia kujirusha kwenye maji ya kina kirefu kunaweza kuwa ajira inayokuingizia kipato? Sasa visiwani Zanzibar, mchezo maarufu wa Makachu umetoa ajira kwa vijana wengi waliojiwekea nia kuzikomboa familia zao kutoka kwenye umaskini. Na miongoni mwao ni Albayna Ally anayefahamika sana kama Dada wa Makachu, ambaye ni mwanamke pekee anayecheza mchezo huu visiwani humo. Roncliffe Odit alikuwa visiwani Zanzibar na kututumia taarifa ifuatayo.
Forodhani Zanzibar ni eneo maarufu la kivutio cha utalii, lakini pia ni sehemu ambapo mchezo maarufu wa Makachu huchezwa. Mchezo huu unahusisha vijana wa kiume kutumbukia kwenye maji ya kina kirefu, na kwa hakika hili huvutia wengi. Lakini leo tukutane na mwanadada Albayna Ally maarufu kama Dada wa Makachu, mama wa mtoto mmoja ambaye amejikita katika mchezo huu wa kihistoria. Albayna ni mama mwenye ndoto na bidii. Kama ilivyo kwa wengi, kazi ya Makachu ni ngumu, inahitaji ujasiri na ustadi mkubwa. Lakini Albayna ameweza kukabiliana na changamoto hii na anatumia kipaji chake kama njia ya kujitafutia riziki. Alianza vipi kazi hii?
Baada ya kuangalia kwenye mitandao nikavutiwa na kile kitu, na sikuwahi kuona mwanamke anafanya ile shughuli. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisiwe mimi? Nikaomba Mungu na nimeweza. Familia kwanza ilichukulia kidogo ugumu kama mtoto wa kike kuenda kuifanya ile shughuli pale, wakati wao wameshazoea pale, wanaona watoto wa kiume. Wananiambia ni wanioe, wanataka kunioa ili niachane na ile kazi ndio wanioe, kwa sababu pale hajatokea mtoto wa kike kuifanya ile shughuli. Kwa hiyo nimetaka kuonyesha mfano kwamba wanawake pia hizi kazi tunaweza.
Ni vitu gani ambavyo lazima mtu avizingatie, masuala ya usalama na nini, ili kuweza kufurahia kuruka pale Makachu?
Lazima kwanza wewe mwenyewe ujiwekee usalama zaidi, huwa unajua kuogelea.
Je, umekuwa ukitoa shime kwa wengine pia nao wajaweze kujiunga na wewe katika hii kazi, ama umesema basi mimi tu imetosha?
Nimepata wanawake wenzangu watano wanaohitaji kufanya hilo jambo. Nashukuru Mungu, wito umekuwa mzuri na washauri wengine pia.
Kuruka Makachu hakuja kumzuia kufanya shughuli zake kama mama na kama mwanamke. Twende nyumbani kwa Albayna tukaona, je, shughuli za kawaida zinaendeleaje, au sio?
Kama hivi ninapoamka asubuhi nakuwa nafanya pirika zangu za nyumbani, namwandaa mtoto kwenda shule. Nikimaliza kumwandaa mtoto kwenda shule inabidi nianze na majukumu ya ndani kama hivi usafi, kupika. Ninapomaliza majukumu inakuwa ni kama saa 9. Kwa hiyo hapo sasa ndio muda wa kuenda kule kwenye fun dive ama kwenye Makachu.
Ile shughuli yako ya Makachu imekusaidiaje katika maisha yako ya kawaida? Maanake watu watasema unafanya shughuli, lakini je, inakusaidia?
Nashukuru Mungu inanisaidia kwa ajili ya mtoto shule, inanisaidia kwa mahitaji ya nyumbani kama hivi, inanisaidia kwa mengi, kwa mahitaji mengine ya kike. Unajua tena sisi wanawake tuna mambo mengi, tuna mahitaji mengi. Kwa sababu wageni wanapokuja ile ni bahari. Kwa hiyo tayari tumeshasaidia kutangaza uchumi wa bluu. Pia taarifa zetu zitakapokwenda mbali na sisi ndio tutakaponufaika zaidi.
Albayna anaishi na bibi yake ambaye kutokana na umri kwenda kwa sasa hana uwezo wa kuona, na Albayna ndiye tegemeo tu la bibi huyu na familia yake.
Peke yake mie hapa ule uji nataka nikorogewe, maana hata sioni pale jikoni. Yeye ndo msaidizi wangu, leo hayupo, nasaidiwa na nani? Nafurahia fadha zake, tena nazidi kumwombea dua azidi kuendelea vyema na kazi yake, lakini tu inataka mtu kwa jinsia yake kujihifadhi na kujistiri.
Na kwa sababu huyu ni bibi na ana historia ndefu, hebu tupe kidogo historia ya Makachu.
Sie zamani tukichupachupa Makachu, Makachu tunachuka hapo hapo uwanjani hapo, tunakusanyana watoto tunacheza, au sivyo? Lakini sasa imekuwa baharini, ndo maendeleo.
Kwa Albayna na vijana wengine, Makachu ni zaidi ya mchezo. Ni njia ya mabadiliko, ni fursa ya kuleta maendeleo na kujikimu kimaisha. Roncliffe Odit, BBC, Forodhani, Zanzibar.